Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Yaqulu jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bado tunaendelea na maudhui yetu ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kule kumswalia mtume wetu Muhammad tumesema kuwa ni amri kutoka kwa Allah. Pili ni dua. Pale unaposema Allahumma ni ufupisho wa kusema ya Allah. Sasa wewe ni dua unaiomba, kama tulivyosema katika darsa iliyopita, katika dua fupi ambayo naomba kila mzazi sio tu amfundishe mwanawe, la, bali yeye kama mzazi awe akiomba huku mwanawe akisikia. Ni pale mtu anaposema rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Angalia dua ilivyofupi, lakini ina maana ya ajabu. Kwanza ni dua. Kwanza kabisa ni dua unaposema rabbi ighfir li wa liwalidayya kama rabbayani saghira. Pili jambo, unaomba maghfira, unaomba kwa Allah akusamehe wewe, akughufurie wewe na wazee wako. Bali katika dua nyingine katika Qur'ani tunaambiwa useme rabbi ighfirli wa liwalidayya walilmu'minin yawma yaqumu alhisab, e Mola wangu mlezi nighufirie mimi na waumini siku ambapo tutakaposimama katika hisabu yawm alqiyama. Narudi katika rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwanza ni dua, pili ni maghfira, unamwomba Allah akusamehe. Tatu ni birrul walidain, unawatendea jema wazazi. Wewe unaowaombea na unawafundisha watoto wako kuwa wakuombee. Mulahadha, la muhimu waanze kukuombea wewe uko hai. Dua hii sio kwa mtu amwombee mzazi wake anapokuwa amekufa, la, hayyan wa mayita, akiwa hai na ikiwa pia ametangulia mzazi wako. Ni dua katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko sehemu ambayo inampasa mtu kuwa ni awe akimswalia Rasulullah. Kwanza kabisa ni katika swala, katika tashahud.
Katika tashahud ya kwanza, kwa sababu kwenye swala ambazo rakaa ni nne kuna tashahud mbili. Mathalan dhuhuri unakaa tahiyatu mara mbili, ya kwanza na ya pili ambayo ni ya mwisho, ukimaliza unapiga salamu. Ile tashahud ya pili ni rukun, ni wajib kumswalia Mtume. Ukishasema ile tahiyatu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ama wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluh, unaanza kumswalia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hapa ni wajib kumswalia katika rakaa ya pili. Katika rakaa ya kwanza si lazima, si vibaya, si makosa katika rakaa ya kwanza pia ukimswalia Rasulullah, sema si wajib kama ambavyo katika rakaa ya pili. Pili jambo katika salatul mayit, salatul mayit, swala ya kumswalia maiti ina arba takbirat, takbira nne ambazo swala hii haina rukuu wala sujud. Waislamu ni watu wema sana, ndugu yangu Muislamu. Wewe kuwa ni mtu ambaye unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, umetunukiwa shekhe na Allah, umebarikiwa na Allah. Inatokea pengine, na namuomba Mwenyezi Mungu atuongoze sote, yule ambaye wasaliwa pengine alikuwa haingii msikitini, alikuwa haswali, anawekwa pale mbele, watu wanamswalia. Sasa katika salatul mayit, takbiratul ula, ile takbira ya kwanza unasema Allahu akbar, unasoma suratul Fatiha. Ukishamaliza wala dhalin amin, unasema Allahu akbar. Sasa unamswalia Rasulullah, ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Unaanza kumswalia Rasulullah. Ya tatu na ya nne ni dua, halafu unapiga salamu. Yule mayit hawezi kusema, lakini anaionea raha kuwa ndugu zake wamesimama wanamuombea. Takbira ya kwanza ya salatul mayit unasoma al-Fatiha. Takbira ya pili unamsalia Mtume, unamsalia Rasulullah, hii salatu ala nabi. Takbira ya tatu unaanza kumwombea, Allahumma ighfir lahu وعافه وعف عنه، اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا، اللهم اغفر له وعافه وعف عنه، اللهم اكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم أبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه. Sheikh, dua unapokaa ukazisikia, ya Allah, siku hiyo kumekufa mtu ashaoshwa ashakafiniwa, Mtume akawa anamswalia, akawa anaiomba hii dua. Mmoja katika masahaba asema, nilitamani mimi niwe ni yule maiti. Sikize vizuri, asema natamani mimi ningekuwa ni yule maiti ambaye alikuwa akiombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wahusia ndugu zangu, inapokuwa mtu yuwaswaliwa salatul janaza, ingia masjid umswalie. Ni swala ambayo haitukui zaidi ya dakika 2. Ya Allah, wafanya ubakhili kwa ndugu yako Muislamu kumpa sekonde 120 seconds, 120 seconds, waingie wamswalia. Na wahusia ndugu zangu wale ambao wakaa nje, Maiti yashaingizwa, wao hata faradhi Sheikh, ikiwa ni dhuhuri hawaingii, ikiwa ni asri wakaa nje, maiti ikitoka ati wambeba. Kumswalia Mtume Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hiya burhan hubbuna lahu, ni dalili ya kuwa wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika dalili ya kukuonyesha kuwa wampenda Mtume Muhammad, jiulize, mimi namswalia Rasulullah mara ngapi kwa siku? Tumesema katika tashahud unamswalia. Tashahud ya mwanzo si lazima, ukimswalia hakuna ubaya. Tashahud ya pili ni wajib. Katika kunut Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu. Hawa ni wajukuu Al-Hasan wal-Husayn, ni wajukuu wa Rasulullah, ni wajibu tuwapende. Man ummuhum, nani mama yao? Mama yao ni Fatima Az-Zahra. Fatima, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika wanawake watukufu duniani tayari washabashiriwa pepo ni Maryam Ummu Isa alayhi salam, mamake Isa. Katika Qur'ani tuna sura kamili kwa jina lake. Khadija bintu Khuwailid, mwanamke wa kwanza, mtu wa kwanza aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, aliyemwamini Rasulullah, mtu wa kwanza. Can you lend me your ears? Waweza kuniazima masikio yako? Mtu wa kwanza ni mwanamke aliyemwamini Rasulullah. Ukhti yangu, mamangu, mke wangu, binti yangu, msighuriwe na media hizi idhaa za habari, magazeti, TV zasema kuwa Waislamu wamemdhulumu mwanamke. Sisi twajifakhir kwa mwanamke. Mtu wa kwanza aliyetamka shahadatain, aliyemwamini Mtume Muhammad ni mwanamke. Bali katika Qur'ani kuna sura kamili inaitwa Suratu Nisaa, hakuna Suratu Rijal. Katika wanawake watukufu wanne Mtume aliyotuambia ni Maryam mamake Isa, ni Khadija mke wa Mtume, ni Fatima na Asia. Narudia kwanza, Asia mke wa Firaun. Mwanamke huyu yuko katika mazingara ya kufru na shirki. Mume wake amedai uungu. La, sio kudai tu uungu, alisema ana rabbukumul a'la, mimi, yani yeye Firaun asema mimi ndio Mola wenu, ndio Mungu mkubwa mtukufu, mimi ndio Mungu mkubwa, ikiwa wako basi mviungu. Ana rabbukumul a'la. Mke wake Asia alimwamini Allah, akamwamini Musa kuwa ni mtume wa Allah. Alivyokuwa akiteswa alikuwa akisema rabbi ibnili indaka baitan fil janna, rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Rabbi, Rabb, e Mola mlezi, nijengee kwako. Rabbi ibnili, nijengee. Ya Rabbi, ya Rabbi. Mwanamke Alhabib yuwamwambia Allah, nijengee, nijengee, nijengee mimi. Amwambie Allah, ibnili indaka baitan fil janna, nyumba kwako, kwako wewe Allah. Wanajini min firauna wa amalihi, niepushe, nieke mbali, nikinge na Firauni na amali zake.
Na uniepushe, unikinge, unihifadhi na qaumu dhalimin hawa, madhalim wakubwa hawa. Man hadhihi ya Asiya, fa Maryam, Asiya, Khadija na Fatima. Hawa katika wanawake wanne. Halafu wanakuja zaujatu Rasul wakitanguliwa na Ummuna Ummul Mu'minina Aisha As-Siddiqa bintu Siddiq, na wote wake za Mtume na banati za Mtume. Katika kunut Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Al-Hasan ibn al-Husayn, alimfundisha Al-Hasan ibn Ali, samahani kwa sababu tumezoea wajukuu za Mtume ni Al-Hasan wal-Husayn. Al-Hasan ibn Ali huu ni mjukuu wa Mtume, mamake ni Fatima, babake ni Ali. Asema kuwa alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ya qunut akisema, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa barik li fima a'tait wa tawallani fi man tawallait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Halafu akafundishwa kuaseme wa sallallahu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hivyo katika qunut unapokuwa waomba, ya imma ikiwa utaomba katika qunut ya witri au katika qunut ya fajri, unapomaliza unamsalia wasalli allahumma wasallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Unamsalia pia Rasulullah katika qunut. Na zaidi, mara nyingi sisi tumesahau hizi katika as-sunan al-mahjura, sunna ambazo watu wameziaga, wamezihama, kuleta duaul qunut katika sala ya witri. Tumesema katika salatul janaza, takbira ya pili unamswalia Rasulullah. Katika zile sehemu ambazo unatakikana umswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ni baad ijabatul muadhin. Mtume anatufundisha kuwa tuseme anapokuwa muadhin yuadhini, twazungumza, asema idha sami'tumul muadhin faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu biha ashra. Munaposikia muadhini basi semeni kama vile anavyosema muadhini. Yule muadhin Allahu akbar Allahu akbar, nayo asema. Halafu baada ya kushamaliza, kitu cha kwanza unamsalia Rasulullah, kisha unasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasila wal-fadila wab'athhumma Allahumma al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.